Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Tunafahamu ya kwamba mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii hapo jana, wananchi wamefanya jambo lao ambapo wamerenew mkataba na SportPesa, mkataba wa B 21.75, kitita ambacho wamekipokea jana wananchi, hicho kinaweza kuwasaidia kwenye kuiendesha klabu. Na niko na CAPTAIN Kizinga, Captain wa mashabiki wote. Vipi kuhusu Walidi Mzize? Ingawa jana msemaji amezungumza lakini bado hajanyoosha maelezo. Vipi, kipi kiota cha Clement Mzize katika msimu ambao unakuja? Ofa imekubaliwa, imekataliwa, ndio vitu ambavyo walikuwa wakiviachia wananchi kwenye peji yao. Bado watu wana mashaka Mzize. Vipi kuhusu Walidi?
Kwanza kabla ya Waridi, nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuendelea kudumisha mahusiano makubwa sana baina yao na SportPesa. Unajua, unapokuwa na mahusiano mazuri, nafanya vizuri na mnakwenda kwa muda mrefu, kila mmoja anapata. Ndio kinachofanyika Dar es Salaam Young Africans. Viongozi wako sambamba na SportPesa, wanaelewana, wanafanya biashara pamoja vizuri. Hakika ni mahusiano mazuri sana, kwa sababu wapo watu wameshindwa kuwa na mahusiano mazuri na watu kama hawa, wameishia tu kutangatanga, kuweka huyu kifuani, anatoa huyu, ameona pale sipati chochote, mwisho wa siku ameamua kuondoka, wanabaki wanahangaika na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kudumisha mahusiano na SportPesa ni jambo kubwa sana. Takriban miaka 8-9 hivi bado tuko pamoja. Ni wazi kabisa SportPesa anapata kupitia Yanga na Yanga inapata kupitia SportPesa. Tuwapongeze sana kwa kuendelea kudumisha. Hakika unapodumu na mtu kwa muda mrefu, ina maana mnakwenda sambamba, mnakwenda sawa. Na tuwapongeze kwa kuendelea kuwapush SportPesa ili waijue thamani ya klabu. Kila kunapokucha thamani ya klabu inakuwa kubwa, lazima iongezeke. Kwa hiyo wamepush hilo, biashara imeongezeka, pesa nyingi zimewekwa. Ni juzi tu tumetoka kupokea bonus kutoka kwao. Safi sana, mimi nimefurahi. Safi sana, viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Kama unaweza wewe ni shahidi, bilioni 3.3 kukaa kwenye mbavu ya kushoto na kuishi Shabalala, jezi ya Yanga mbavu ya kushoto na Kahaya kwa B 3.3. Wapo watu ambao wametumia B 1.5, yani mtu ametoa B 1.5 kwa miaka mitatu kukaa kwenye jezi yao. Yote shahidi. Kwa unaweza ukaona ni kiasi gani viongozi wanafanya kazi iliyokuwa bora zaidi. Mimi nawapongeza sana.
Vipi kuhusu Walidi Clement Mzize, swala ambalo mpaka msemaji wa Simba Ahmed Ali aliingilia kati na kusema ya kwamba atasimama kifua mbele kuhakikisha kwamba mnamwachia mtoto akatafute riziki, mnamwachia mtoto aende akatafute changamoto nyingine nje ya nchi, ya kwamba Yanga wana roho mbaya kwenye kumwachia mchezaji, huwa wanakunja sana. Tumeshuhudia kwa Fiston Mayele, tumeshuhudia kwa Faisal Salum, ameorodhesha maneno hayo kwenye waraka ambao ameandika Ahmed Ali, ili la Mzize ameingilia kati.
Pia tena nitumie nafasi hii kuwapongeza idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans chini ya Ali Shaban Kamwe. Vijana wa digital wamefanya kazi kubwa sana. Niwapongeze, na imefikia hatua mimi nimeenda mbali sana, nimeiomba serikali kama itawapendeza wamtumie Ali Shaban Kamwe, wamtumie vizuri tu. Ali anafaa kufichua wahalifu, yaani kwa namna ambavyo waliandaa bomu, Ali anafaa kufichua wahalifu katika nchi yetu. Kwa nini nasema hivyo? Angalia namna ambavyo wameandaa, wakasema kwamba ofa nono kubwa imefanyaje?
Imekubaliwa.
Imekubaliwa. Sasa lile ni bomu ambalo katika makubaliano ya vijana wa idara ya habari kuwatambua watu ambao wanaungana na yule winga mshangazi katika kumtia kichwa yule winga kuichafua Dar es Salaam Young Africans. Tunahitaji tuwatambue hao watu ni wakina nani walioko nyuma ya yule mwanamama. Baada ya kuliandaa lile bomu la kwamba ofa nono imepokelewa, basi pale ndo wakaanza kuingia kwenye mtego wote. Sasa wao unasema alisema hii baada ya kuandaa bomu akaingia kwenye mtego mwenyewe akasema sasa ni wakati sahihi wa kuendelea. Sasa alisema kwamba tumefanikiwa sasa, vita tumeshinda ya kuhakikisha Clement Mzize anapata stahiki zake na tayari kapata.
Na amepata timu, si ndio alivyosema?
Ndivyo.
Huku akishirikiana yeye na mzee wake mzee Dalali. Kwa hiyo hawa tumewapata ndio watu ambao wanaichafua Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa huyu mama, wanamtia kichwa ili yeye aendelee kutuchafua, sio? Umeelewa?
Wakala wake yule.
Nisikilize kwanza vizuri. Baada ya lile bomu la idara ya habari, tukawapata sasa wale watu ambao wamekuwa wanachafua, tukampata na msemaji wao naye kaingia.
Ahmed Ali.
Kwa hiyo ule mtego umewanasa wengi, wakawa wanasubiri kuona sasa tamko la Dar es Salaam Young Africans, ofa hii imepatikana kutoka wapi? Alafu ofa iliyokuwa kubwa zaidi ni ya SportPesa. Umeona namna walivyoingia kwenye mtego? Umeona? Kwa hiyo maana sema Ali anafaa kutumika hata sehemu ya kufichua wahalifu, kwa sababu wale waliokuwa nyuma ya yule mama tumewajua kupitia jana katika bomu lililoandaliwa. Kwa hiyo tumewajua. Tuwaambie kitu kimoja, taarifa nilizokuwa nazo mimi, msemaji wao pamoja na mzee wake na wengine wote wa Simba, hawa wanachochea hili jambo ili Clement Mzize aondoke, kwa sababu taarifa tulizonazo wanaogopa Clement Mzize ndo mchezaji mwenye madhara pale Dar es Salaam Young Africans, ndo mchezaji aliyepeleka kilio kikubwa katika mechi zao walizokutana na Dar es Salaam Young Africans, ndo mchezaji ambaye amewaumiza sana msimu huu kuliko wachezaji wote.
Lakini watu wanahoji na kutengeneza hoja kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini msimwachie Walidi Mzize akaenda kutafuta changamoto nyingine ikiwa kuna ofa kubwa ambayo imewekwa mezani yeye kwenda kujiunga na klabu ya Esperance de Tunis. Kabla ya Esperance kuna timu zimetuma ofa, lakini ya mwisho ni Esperance na inasemekana ni ofa nono, lakini bado mnaendelea kuweka kizuizi, na kila anapoulizwa msemaji Ali Shaban Kamwe kuhusu hilo anasema sisi na Mzize tuachieni sisi, aliweki wazi. Bado kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga pia wana pressure kuhusu hili kwa sababu hawajapata majibu ya moja kwa moja.
Hakuna mwana Yanga yoyote mwenye pressure na hili jambo. Wenye pressure ya hili jambo ni hawa watu kutoka upande wa pili ambao ndio muda mwingi wamekuwa wanalishupalia, kwa sababu Clement Mzize amekuwa na madhara kwenye timu yao. Mara nyingi anapokutana nao amekuwa anawafanya vibaya. Wewe ni shahidi, katika mechi ya mwisho amepeleka msiba mkubwa sana kwao. Kwa hiyo wanaleta vitu ambavyo wanatamani sasa kupushi, na unawasikia wanakwambia endeleeni kupushi hili jambo, Clement Mzize aondoke.
Lakini mmeuza.
Wanasuria kwanza, wanapokuwa wanatushinikiza sisi kumuuza Clement Mzize ili wao wapate afadhali, bila kujua kwamba hayuko tu peke yake Clement Mzize, wako wengi ambao watakwenda kuwaua msimu huu. Wewe nikwambie kitu kimoja, Clement Mzize ana mkataba na Yanga au hana?
Ana mkataba wa miaka miwili.
Ni mali ya Yanga, sio mali ya Yanga?
Dar es Salaam ngapi?
Mpira ni nini?
Mpira ni biashara.
Mpira ni biashara. Bado tunasubiri wafanyabiashara wengi wanakuja. Tambua thamani ya mchezaji, na hapa ndo utakapoona Watanzania wengi wanafeli, hususan wenye timu ya pili ya jirani. Kwanza lazima uheshimu wachezaji tuliokuwa nao, wape thamani. Mchezaji thamani yake ni kubwa na inaendelea kukua. Engineer Hersi kuwa rais wa vilabu vyote barani Afrika, ana vitu vingi kichwani anavifanya, sio? Umeelewa? Clement Mzize, kwanza tuko kwenye michuano ya Chani, sio? Unaelewa? Hii michuano ya Chani inakwenda kumuongezea thamani pia. Sasa hivi ana goli 2, anaonekana ni miongoni mwa wale mastriker, matop striker wakali katika michuano ya Chani ambao hawashikiki, si ndio? Kama naye ni miongoni mwao, thamani yake inaendelea kupanda. Kumbuka vilabu vingi barani Afrika mpaka nje ya Afrika, macho yao mengi sana sasa hivi ni kwenye michuano ya Chani, wanaangalia vipaji vilivyokuwa bora. Sasa kama Clement Mzize anaendelea kufanya makubwa, anaendelea kuonekana duniani, thamani yake inaendelea kupanda. Kwa nini wewe unataka kuikatisha thamani pale? Halafu biashara si ni ya kwetu, usitupangie. Kwani kuna haraka? Clement wa kwetu. Na mimi kupitia vyombo hivi vya habari naomba niseme na Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Africans, rais wa vilabu vyote barani Afrika, nikuombe rais wetu Clement Mzize bado hajatutendea jambo sisi wana Yanga, bado Clement Mzize sijaridhika mimi si nahodha wa mashabiki.
Bado hamjaridhika?
Nafikisha ujumbe huu kwa viongozi. Clement Mzize bado tunahitaji msimu huu wa mwisho.
Bado.
Sana miaka miwili.
Mnataka wafanyie nini sasa?
Clement Mzize sana miaka miwili.
Mnataka wafanyie nini?
Tunamuomba Engineer Hersi na viongozi wenzake na kamati ya utendaji, msimuuze msimu huu. Tunahitaji kwanza awashone midomo ya watu tena kwa mara nyingine.
Awashone midomo.
Clement Mzize amewafunga Simba mara mbili kwenye goli 5 na hii ya juzi. Bado aliyeondoka Mayele kawafunga Simba mara ngapi? Kama mara 4 hivi kawafunga. Sawa.
Fei kawafunga Simba mara ngapi? Mara nyingi. Sawa, kaondoka. Aziz Ki ambaye alikuwa anamhofia kafunga mara ngapi? Mara tatu. Hatujaridhika bado. Clement Mzize mara mbili, unaenda wapi?
Okay, Captain Kizinga, Simba imecheza friend match na timu ya pale pale Ismailia ambapo wameweka pre-season inaitwa Kahraba ambapo wamepata ushindi wa mabao 2-0, goli akifunga Mohamed Bajaber pamoja na Jonathan Sowah. Bonge ya magoli ambayo nadhani tumeyatazama wote. Kwa aina ya performance ambayo umeiona ile, pengine sasa ni mwanga unakuja kwenye upande wa Msimbazi, tushuhudie ushindani bora ambao utakuja ambao watauleta wana Lunyas dhidi ya ninyi ambao bingwa mtetezi wa ligi kuu NBC Premier League msimu uliopita.
Kwani msimu ulioisha hawajaenda pre-season?
Walikwenda pre-season.
Hawajacheza mechi za majaribio?
Boresha msimu huu.
Wameboresha. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi huwa wanakusogezeni taarifa za mechi ambayo wanaona kabisa wana kila dalili ya kushinda. Sawa. Juzi tu hapo wamecheza mechi friend mechi.
Yeah.
Dakika 45 za kwanza wamepigwa goli 4. Umeelewa?
Na timu gani?
Dakika 45 za kipindi cha pili wamepigwa goli 3. Simba kapigwa goli 7 lakini hamwambiwi.
Wewe hizo ripoti umezitoa wapi hizo ripoti?
Taarifa zipo. Wewe hujaona?
Wamecheza na timu gani?
Wewe taarifa za ushindi wa jana wamezitoa wapi?
Tayari tumeona kwenye peji rasmi ya Simba Sports.
Kwenye peji rasmi ya Simba. Nenda kaangalia kwenye peji ya hiyo timu.
Timu gani sasa Kizinga?
Nisikilize mimi nakwambia, ingia kwenye peji mbalimbali utaona Simba juzi kafungwa goli ngapi? Kapigwa goli 4 kipindi cha kwanza, kaja kapigwa goli 3 kipindi cha pili.
Sio wanapakata tu maneno hayo.
Kabla ya Simba, unajua kuna mechi ilikuwa inachezwa ligi kuu Misri. Baada ya Simba kufungwa goli 7 na ile timu, akatoka pale sasa. Kesho yake akaenda kuangalia mechi ya ligi ya pale Misri. Kama uliona wachezaji wako jukwani. Umeelewa? Lakini wamecheza friendly mechi, wamefungwa goli 7 na hamjaambiwa kama Simba kafungwa goli 7.
Hebu tuelezee sasa lile goli la Bajaber jinsi ambavyo wameliunga. Kwa mimi ambavyo nimeshuhudia ni fantastic goal, goli la viwango kweli kweli. Labda pengine anatoa mwanga bora kwa kile ambacho anakuja kukitoa kwenye viunga vya Msimbazi kuelekea katika msimu ambao unafuata wa kimashindano.
Bajabili wa moto, Bajabili.
Hakuna goli la moto pale.
Uliona kaka?
Mimi nakwambiaje? Sio Jonathan Sowah, mtoto mtukutu, sio huyo sijui Bajabili, kwa sababu movement ya lile goli imetengenezwa na mtu mwingine, yani ile gusagusa.
Kumbe umeona.
Nisikilize nikwambie, katika kudondoka ngoma imemdondokea yeye usoni, mguuni. Hata kama ungekuwa wewe umedondoshewa, unapiga Tambiko, angekuwa Tambiko amedondoshewa pale, huyo anaruka nayo na anafunga.
Na kama unavyomjua Sowah anaga mambo mengi, katafuta engo ya mbali, golikipa amelala, amekula manyoa.
Sio tunawataka hao? Kwani sio sisi tumekutana naye mara ngapi? Shehe, sikiza nikwambie, wanashindwa kuangalia michuano ya chani wakaendelea kutafuta wachezaji waliokuwa bora waboreshe kikosi chao. Ni uvivu tu wa kusajili. Ni uvivu tu wa kusajili. Mimi nakwambia, endeleeni kuogelea, endeleeni kuwa mnaposti sijui Jabiri amefanya nini, lakini hatuhitaji lawama.
Nani?
Hatuhitaji sijui Jabiri sijui nani.
Bajaber.
Bajabili, sawa, huyo baba yake Jabiri. Nakwambiaje, endeleeni hizo harakati, lakini mwisho wa msimu au ligi kishaanza, hatuhitaji malalamiko dhidi ya Mangungu.
Umemwona nyota wa Simba kwenye national team? Neo Maema ameweka kwenye neti performance bora kabisa katika mchezo ambao umepita. Hii inaonyesha wazi vumbi litatimka msimu ujao kwenye viunga vya Msimbazi.
Amefunga goli ngapi?
Funga moja ile ile.
Amefunga moja. Sasa labda nikuulize, kati ya yeye na Shomari Kapombe au yeye na Zimbwe, nani mzuri? Kwa sababu wote wana goli moja moja.
Wote wana moja moja.
Nani mzuri?
Hamna tofauti.
Hamna tofauti.
Eneo tofauti, yule ni mshambuliaji.
Yule ni mshambuliaji. Sasa kama wewe ni mshambuliaji kwenye michezo yote alafu una goli moja, unashindwa. Wewe una goli moja sawa na beki full back namba 3.
Michuano migumu hiyo.
Hiyo hiyo migumu, si una goli moja? Wewe kwa nini umseme yeye na usimseme Zimbwe? Kwamba kaka ulimuona Zimbwe alifunga, ulimuona Shomari Kapombe dakika za jioni, uje kumtaja mchezaji wa kawaida wewe?
Tunazungumzia usajili mpya wa Wanalunyasi, ingizo jipya hilo litakwenda kuofa kitu gani?
Shehe, nikwambie kitu. Hakuna mchezaji ambaye anacheza Mamelodi Sundowns yuko kwenye list, ni mchezaji ambaye moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Mamelodi, wewe ukamchukua. Mimi taarifa nilizonazo ni mchezaji ambaye wamempata kwa mkopo, wamepewa wachezaji wawili. Wamepewa Rushaina yule wa Haji Manara, Rushaina wa Haji Manara, wamepewa
Look the shine, the look.
Wachezaji wenyewe wameshindwa kumtaja. Wewe nani ukamjua jina hilo? Ukoona wanavyouliza uliza wewe bwana amemtaja jina.
Kizinga Jayara wanasema wao wapo Misri, nyie mpo KMC Complex. Kwa maana tofali la ubingwa haijasaidia kitu.
Wao wako Misri, sisi tuko KMC.
Kombe la ubingwa
Turudi nyuma, msimu wa mwaka jana wao walikuwa wapi?
Misri.
Sisi tulikuwa wapi?
Avic Town.
Nani bingwa?
Young Africans. Siishi kwa kukalili Kizinga, mpira huu.
Kombe la ubingwa imeenda.
Safari za kutoka zina mambo mengi, mdogo wangu.
Unakwenda.
Nenda kawaambia Watanzania wajue kuanzia sasa hivi. Safari za kutoka hizi, timu inakwenda Misri na wachezaji 8, alafu una mbegi mkubwa umejaa vitu vya ajabu ajabu. Hizi safari zina mashaka ndani yake.
Lakini unapotoka ndo unakwenda kujifunza mengi.
Unajifunza vitu gani?
Vingi sana.
Vingi sana. Wametoka mara ngapi?
Sasa kama taifa kama Misri limetuzidi, limetuacha mbali kimpira, wanakwenda kujifunza mengi.
Ndio maana nimekuambia hizi safari huwa zina mashaka. Kwa nini unatoka hapa kila wakati unakwenda Misri? Misri kuna nini? Msimu ulioisha umekwenda pre-season Misri, umerudi Dar es Salaam Africans kakupiga kote kote, si ndio? Msimu huu tena unarudi kule kule Misri. Una mashaka wewe, kuna mashaka ndani yako.
Wanafanya nini kule?
Wana mashaka hawa, wanatakiwa wachunguzwe.
Wanafanya nini?
Mbona Bajaber ametakata?
Atakata nini? Kwani akiwa Bunju hawezi kutakata?
Anateleza kule.
Wana hela wanasema.
Akiwa Bunju hawezi kutakata.
Wanasema wana hela.
Wana hela? Basi sawa, waendelee kuwa nazo, kwa sababu hizo pesa walizokuwa nazo sisi wenyewe tunazo. Ndio maana unaona kila mwana Yanga mpaka sasa hivi anaendelea kukata tofali la ubingwa.
Okay, na peleka neno lako la mwisho basi kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Na hivi sasa timu imekwenda Rwanda na baadhi ya nyota wanakwenda kujiunga ambao walikuwa jana walikuwepo pale katika kushuhudia tukio kubwa. Lipi neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla?
Neno langu la mwisho kwa wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Dar es Salaam Africans ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuboreshwa na nguvu ya wanachama pamoja na nguvu ya viongozi kwa ajili ya kuendelea kutafuta wawekezaji. Safi sana. Tunaendelea kupambana. Nikuombe wewe mwanachama, nikuombe wewe shabiki. Wewe ambaye ni shabiki bado hujapata kadi yako ya wanachama, hebu nenda sasa ukalipie kadi yako, ukakate kadi. Ni 29,000 unapata kadi kama ndo unaanza. Lakini wewe ambaye kadi unayo ila hujalipia ada, basi nenda kalipe pitia kwenye kurasa za Dar es Salaam Africans, umeelekezwa namna ya kuweza kulipia tofali lako la ubingwa. Hapo hapo ulipo unaweza ukalipia tofali la ubingwa. Usisikilize maneno ya watu, sisi tunajenga Yanga yetu sisi wenyewe. Hao unaowaona wanazungumza maneno hayo kwamba tunatembeza bakuli la ubingwa, nenda kawachunguze kwenye maneno yao. Wao ndo hao hao wanaogombana na viongozi wao kwamba viongozi wao wameshindwa kuwaunganisha wanachama pamoja, viongozi wao wameshindwa kuhakikisha kwamba wanakatiwa kadi zao za wanachama. Kwa hiyo ni wivu tu, wanaona wivu namna gani sisi tunaendelea kupambana kwa ajili ya timu yetu. Unaipenda Yanga, unategemea kumuona Pacome Zouzoua akifanya fujo zake, unategemea kumuona Doumbia akifanya maajabu, alafu kadi ya wanachama huna. Sio kweli. Wewe utakuwa wewe mbadhirifu wa mali za taasisi. Lipia ada shehi, lipia ada, twende sawa, lipia ada, twende sawa.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.